Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo.
Alafu anamalizia no wave objective.
Kama unataka kunikosea heshima na mimi nikukosea heshima sasa. Nikuone tena na yule kijana.
Hali inanitesa, inajeruhi moyo wangu.
Wewe bado upo? Wewe si nimekwambia ni utoke. Kwa nini unielewi? Nimesema toka.
Kinachoniumiza wananisema ndugu zangu na sio rafiki tu
Kwa hutaki umekazana tu kuzua utafikiri mwenda simu.
yangu anahitaji wajukuu, nifanyeje? Kuna muda naona so natamani kuwaeleza.
Unaendeleaje kipenzi changu? Angel, kiukweli nimeshindwa kuvumilia kipenzi. Nafsi yangu, moyo wangu unahitaji muda wote kuwa na wewe. Na ndio maana leo imenipelekea kuja hata nyumbani kwenu hapa. Na kiukweli nimesubiria kwa muda mrefu, lakini majibu yangu naona sijapata hadi leo Angel. Sasa sijajua ni nini shida.
Hivi Mo, nikwambie mara ngapi? Mbona unakuwa hivyo, sio muelewa Mo? Kwa ajili gani unaendelea kupambania kitu ambacho chenyewe hakijipambanii, chenyewe hakikupi sapoti kwamba kinaonyesha dhahiri kwamba yani, mbona unakuwa hivyo Mo? Kuwa na akili basi, wewe ni mtoto wa kiume.
Lakini Angel, basi tambua hisia zangu. Tambua basi hata moyo wangu jinsi gani ninavyokupenda kwa dhati. Tambua ni jinsi gani mimi ninavyoteseka katika moyo wangu Angel. Eh?
Naomba unisikilize kwa makini Mo.
Sina jinsi mwanangu, naomba nisamehe. Nakupenda sana, nahitaji nipate mjukuu, na ndio maana nimefanya yote haya, na sijui mwanangu umepatwa na nini. Ee Mungu, naomba msaidie mwanangu. Kwa nini inatokea haya yote? Nimekosa nini? Na umenipa mtoto wa pekee peke yake, sina mtoto yoyote mwingine. Naomba mwanangu nisamehe sana.
Usinivuruge kabisa kichwa changu, usinichanganye. Nishakwambia mara ngapi kwamba sikupendi? Mara ngapi? Sikia, ni kweli barua ililetwa, lakini majibu ya ile barua ni kwamba mimi sikutaki na sijairidhia. Mtu ambaye nampenda ni mmoja tu, na wewe mwenyewe unamjua.
Angel, mbona kupatia kila kitu kwa wakati, lakini kipenzi changu, umehitaji 50,000 nimekupatia. Umehitaji 30,000 nimekupatia. Ni kitu gani ambacho sitimizi kwa wakati kwako Angel? Mbona sitambui hisia zangu Angel? Nakupenda sana. Nakupenda sana kipenzi changu.
Wacha kunipotezea muda wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuomba hela yoyote na sitokuja kuomba hela yoyote kamwe. Achana na maisha yangu, afu ondoka, babangu asije akakukuta hapa.
Angel. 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 Mbona unafanyia hivi my dear? Angel.
Unielewe au unataka nikuitie mwizi udhalilike eh?
Hapana Angel.
Mwi!
Angel. Kwa nini kipenzi changu unafanya hivi?
Majirani mwi!
Angel.
Auondoki tu.
Angel.
Mwi! Mwi! Jamani mwi!
Naomba unitengeneze vizuri, sio nitengeneze kila siku.
Wewe tena kaa ndo hapo nitakutengeneza vizuri na hela yangu unanipa, maana nakujua vizuri.
Ndio. Kwani mimi nakukopa?
Chelewe. Utajua mwenyewe, hela lazima unipe. Shoga yangu. Ngoja nikuweke vizuri hapa, shemeji akikuona aseme hapa kweli ile saluni kuna mtu.
Yaani mimi tu hujasuka vizuri, nywele tu siku tatu zishafunguka.
Na hapa zishaanza kuniwasha, maanake sasa hivi hata mafuta mengi hanipati.
Usitake kuzalilisha, mwambie kuweke vizuri udamshi udamshi.
Ndo hapo nitengeneze vibaya uone kama nitakulipa.
Fanya haraka haraka.
Unaitwa na haraka wewe. Yaani kufanye mie uondoke. Wewe dada samahani. Ana haraka acha ndugu wako.
Wewe. Oh. Yaani una maisha magumu sana ndugu yangu. Cheki ulivyopauka. Unanuka shida hapo ulipo. Mbona kiuno chake kama za gitaa? Mbona pua yake yake kama baskeli?
Ilo! Ilo!
Umezidi. Ah, huyu naye kaa wale wale.
Naona taa aibu. Wale wale mwenzangu.
Hey.
Halo! Kumbe na jojo.
Kumbe
Na hapo bado.
Wanavyonita Jojo Jojo, naghadhibika, niondolee maumivu nami niwe kama wenzangu, mana inaniuma roho, inaniuma roho, mimi unaniuma moyo, unaniuma moyo, wanavyonita Jojo Jojo, naghadhibika Jojo Jojo, naikosa amani Jojo Jojo, sasa nifanyeje? Jojo Jojo, kuna muda inanibidi niigize kwamba nipo sawa, ila kiukweli mimi sipo sawa.
Mjomba wangu vipi tena? Mbona umekaa tu umetulia hapa? Nini shida? Mjomba, nakuuliza nini shida mjomba? Hebu nieleze basi kama kuna tatizo. Mjomba, usilie basi mjomba. Nieleze kama kuna shida mjomba wangu. Mjomba wako mimi si nipo.
Mjomba, sina namna sahihi ya kujieleza kuhusu hili. Maisha yangu yamekuwa kama mbio za sakatobe, kila nikikimbia zinaishia ukingoni. Mtaani sina rafiki, kila nikipita mimi tu, mimi tu. Hata mama yangu mzazi ambaye amenizaa ananifukuza.
Mguu huu unaouona huu, nimetokea hapo kwa mama yako. Dada yangu mimi kanihadisia yote. Wewe mtoto umekuwa ni jeuri, ni jeuri, ni jeuri na utamuua, utamuua, utamuua dadangu wewe mtoto wewe. Hivi una shida gani wewe mtoto?
Bwana nani Mindoli.
Eh.
Yaani Mindoli bwana, ndugu yangu, naweza nikasema ile kulala masikini kwa mkatajiri.
Ah, hiyo nishakutana nayo sana.
Wazungu wanasema my friend relative blessing you no smoking. Yaani yule rafiki yangu ninayekupenda kweli kweli.
Alafu anamalizia no wave objective.
For figure.
Kweli.
Unaelewa? Yaani nakupenda pia. Yaani maana yake nini hapo sasa?
Eh.
Hapo umesemaje hapo? For figure no way maana yake nini?
Sasa ndio mimi mwanangu nakupenda sana.
Ah, okay. Ndugu yangu,
Ushaumana tayari.
yaani ukimuona Bwana Jola anakuja na mfumo huo, basi anataka kutuseti katika mfumo apate pesa kupitia sisi. Yaani atutoboe.
Na mimi leo sitoboki.
Ala mimi anipati. Kwa hiyo ndugu yangu, hata ukija na mfumo gani, sio wenyewe tunakuelewa. Cha kufanya tu wewe tulia hapa maskani, usikilizia michongo.
Mabaza. Yaani bora dhahiri kwamba nimekuja hapa kwamba hela. Nilokutana nalo huko.
Haya sasa wewe umekutana na jambo la aina gani? Sema tuleke wazi, sisi ndo watu huu jaji mimi
Si nimekatisha hapo kati hapo saluni kwa mama Wenzi. Rafiki yangu mama kibao wamejazana pale, nakatisha, sina hili wala lile, nasikia huyo huyo, si saluni hapa nyuma, nasikia huyo, nazomewa baba bila sababu ya msingi.
hapa kata. Ndio.
Unasubisha mapigo.
Nisikilize. Huyu ana matatizo. Pengine yale masuala yake yale anaofanyaga kwao. Akilibwanda tu kamchukua mdogo kamweka hapa. Mama yake pengine kana na kenzie akamwambia jamani nisaidieni dawa ya kumsaidia huyu apate kuacha hali yake hii. Ndio maana anamcheka huyu.
Hebu ngoja bwana. Unajua unapoelekea huko. Ukiona mtu mzima ameinama unajua anatunga sheria. Huyu limemkuta jambo. Hebu tuelekeze kiuladavu vizuri. Sema neno lako.
Kinachoniuma mimi, bora ningefanya tukio lolote hapa mtaani. Napita tu sina hili wala lile, huyo.
Ngoja. Huyu bwana itakuwa huyu bwana Kidali.
Hebu niambie shida yako ni nini?
Mjomba, basi ungelipata nafasi ya kunisikiliza. Mimi nilijua mjomba umekuja, huenda unaweza ukanisaidia hata theluthi tu ya matatizo ambayo mimi ninayo, angalau ukapata kuyajua. Lakini umekuja tu mjomba, unaanza kunilaumu kweli? Sawa, utasema nini sasa?
Unataka kumuua yule dadangu? Nakuuliza wewe, unataka kumuua dadangu?
Nimuue mama kwa lipi mjomba? Kwa lipi?
Mwanamke wa kwanza amekuja, wa pili amekuja, wa tatu amekuja. Wewe hutaki hata yaani wewe unategemea nini wewe? Na sisi tunahitaji tuwe na wajukuu. Wewe mtoto wewe, au una shida? Una tatizo? Hivi kweli wewe mtoto wewe unajitambua kweli wewe?
Mjomba, mimi siwezi kusema chochote. Kama mama ameweza kunifukuza na wewe tena unaendelea tena kuchomelea msumari sehemu ambapo pana kidonda. Sawa.
Sasa unataka mimi nikwambie nini mimi? Yaani wewe uendelee kumtesa dadangu, utamuua dadangu kwa mtoto wewe. Sasa natoa onyo la mwisho. Yaani mimi naondoka. Nikisikia tena dadangu ameleta kesi, mimi na wewe usirudie tena. Mimi nakwambia usirudie tena hicho kitendo. Mimi nitakuua wewe mtoto wewe. Na utajua mimi nani.
Basi Baba uliye juu, itakase kesho yangu, niondolee maumivu, nami niwe kama wenzangu, mana inaniuma roho, inaniuma roho, mimi unaniuma moyo, unaniuma moyo, wanavyonita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo, naikosa amani Jojo, Jojo, sasa nifanyeje? Jojo, Jojo. Kuna muda inanibidi niigize.
Jojo.
Bwana Jojo. Kama inaniingia vile nikataa. Yaani inakuja vile nikataa. Huyu kama Jojo huyu.
Uko sahihi. Mimi mwenyewe nahisi hicho hicho.
Unaona kazi hiyo? Huyu anarutia sisi fedhea. Huyu anataka tafashi hapa kijiweni.
Joram na bwana Mindoli tusikilizane.
Sawa.
Hivi kwa akili yako wewe bwana Mindoli na meno yako 32. Japokuwa umeng'oa. Hivi unaweza kudhani kwamba Jojo anaweza akatuletea fedha sisi hapa?
Ama. Sasa sisi vipi?
Kaka, mimi nazomewa bila kosa, bila shaka Jojo huyo.
Sasa leo kwa bwana mdogo huyu. Basi hata mimi nikipita ndo wale wale vingola vijana. Ngongoli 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 Jojo huku mkataa.
Nisikilize bwana Mindoli.
Yaani inamaanisha sisi wote tuko kwenye msafara huo huo, inamaanisha siku yoyote na nyinyi mkipita mnazomewa.
Hebu nisikilizeni. Pengine labda wewe una matatizo yako na wala sio Jojo. Ila kwa kuwa sisi binadamu na lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja. Sawa eh? Ninachokiona mimi hapa ili swala la Jojo kumuhisi vibaya tuliache kwanza. Tulifanyie uchunguzi kama wanasayansi tuliosomea. Tuna vigezo vyote, stashahada tunazo, tufuatilie hili swala.
Nisikilize bwana Kipe, nisikilize. Sasa nisikilize. Ili mimi napitisha kama ndo mkuu wa bunge, au sio? Iko hivi. Wewe kama unafanya uchunguzi, fanya uchunguzi. Ila mimi kama Mindoli, mimi namkataa. Na tena kitambo na nimkatae, sema ndio hivyo, anakuja nakataa. Mimi namkataa.
Nisikilize. Kumkataa mtu sio solution. Wewe Mindoli mtu wa Mungu. Sawa? Mtu wa Mungu na una roho ya uogopa au uoga.
Sawa.
Sasa tumia kwanza falsafa au filosofa ya kufikiria tatizo lake tunalicontrol vipi. Kama ni kweli nimegundulika kwa bwana nani Jojo, anatuzalisha.
Sawa.
Hata mwenyewe pia anaweza akamkataa. Tufanyieni kwanza uchunguzi ili jambo.
Basi sawa, sawa. Wewe ulipita njia gani?
Hapo saluni hapo kwa mama wewe.
Huko mimi sipiti.
Sasa kama sisi tunaongozana huko.
Tunaondoka huko sawa.
Sisi tunaondokea huko.
Uzuri na nyie mkapita huko huko mkajionee.
Wewe huko huko matano sisi tunaingia huko.
Sisi tuko kwenye uchunguzi. Kwa ngoja tupite hivi tukachunguze jambo.
Tukachunguze huko.
Mtakuja kuniambia.
Wewe ndio rudie huko, alafu utafungua tena.
Sawa.
Sio bwana.
Mambo.
Sio shwari kabisa. Yaani bwana nilivyokutana naye njiani. Kwa maana ningekutafuta usiku mzima ningekupata. Hivi Jessica, uliniahidi kama Angel mimi atakuwa ni wa kwangu. Uliniahidi kama Angel mimi nitampata kwa muda mwafaka. Sasa imekuwaje mimi leo naenda nyumbani kwa Jessica ananitia mimi mwizi? Yaani ananitia mimi mwizi Jessica, alinusu mimi nipigwe na raia nyumbani kwao Jessica. Kweli Jessica. Kweli ndio mwanamke ananipenda kwa dhati huyo.
Mo. Angel, unajua ni mtoto yule, anapaswa kuelekezwa. Umenielewa? Alafu ubaya wako wewe unatumia hasira.
Sasa nitamuelekeza vipi Jessica? Aliyakuwa huduma zangu hicho anapokea. Alihitaji 50,000 nimekupatia, umpelekee. Alihitaji 30,000 nimekupatia, umpelekee. Pia huduma zangu zote anazipata kwa wakati. Sasa ni kitu gani ambacho yani Jessica, mimi nashindwa kukuelewa ujue na Angel wako. Nashindwa kuelewa hata kidogo.
Enyo kaka wazuri.
Tuna bahati. Wewe wako yuko wapi hapo? Uko. Sasa sikiliza, yule mfupi wa kwangu. Wewe chukua ile 40 feet ile.
Fantomu ile.
Fantomu ile nakuvaa.
Hebu angalie kwanza. Wamepauka. Hebu muangalie wewe mwingine. Kapauka utafikiri wamempaka majivu.
Muone pua yake kama mtanulia mavi. Hivi nyie, kwanza huyo jojo mwenzenu yuko wapi? Huyo kidali minyoo. Muone huyu sura yake. Sura imemshuka kama za wachawi.
Yaani uso umempauka utafikiri kapakwa poda.
Asante.
Tunaongea na nyinyi. Huyo jojo wenu mkubwa yupo wapi?
Mo, mimi naelewa sana kama unampenda Angel. Lakini Angel ni wa kumuelekeza tu anaelewa. Unajua bado yule ni mdogo, anapaswa kuelekezwa. Vitu vingine vya kumwambia taratibu anakuelewa. Sasa nisikilize mimi. Mimi nataka wewe na Angel niwakutanishe. Sijui unanielewa? Ili hili jambo mlimalize.
Asa utatukutanisha vipi?
Wewe hilo jambo niachie mimi. Nitajua nawakutanishaje wewe na Angel. Sijui unanielewa? Usikasirike bana. Kuwa mpole.
Sasa sikia Jessica. Kama unaweza kutukutanisha tena na kuomba please. Naomba asije kanikuta kama alinikuta leo. Unajua mimi ningekuwa marehemu mtarajiwa. Kwa maana mwanamke si
Tutawasiliana baadaye.
Basi sawa.
Okay, poa.
Nitakuja kwenu kesho.
Haya.
Poa.
Embe.
Ana majina mengi.
Kwa hiyo sisi tunavyoongea tunachekesha, si ndio?
Taarifa zenu nani ambazo ana mtaa mzima nyie. Mtaa mzima mnaongeleka nyie, nyie ndio mmekuwa kama mabango.
Yaani wakaka wazuri. Hebu angalia suruali zao. Utafikiri kung'untio za mashine.
Ni wewe hapo lakini sio mimi.
Wanaume wazima ovyo.
Kama huyu kiuno chake kivoka upande. Kaendesha baskeli. Cheki ndevu hizi. Kacha chandu.
Asante. Haleluya.
Yaani wanaume wazima wamekuwa
Jojo katuponza. Sawa. Asanteni.
Na muende, hebu waangalie mkaka mzuri, sura ngumu, utafikiri uji wa magimbi.
Ona viuno vyao.
Sarafina.
Sarafina, hebu leta kiti uje ukae hapa.
Abe baba.
Sarafina, hivi kuna kitu chochote ambacho mimi kama baba yako nimewahi kukukosea?
Hapana.
Sijawahi kukukosea chochote, si ndio? Lakini pia umewahi kuchukua muda wako hata siku moja kukaa kuwaza kuhusu mimi?
Ndio, huwa nakufikiria baba yangu.
Hapana. Sarafina, huniwazi, hunifikirii na wala hunihurumii. Sarafina, hivi unajua ni kiasi gani cha pesa nimetumia kukusomesha?
Ndio.
Lakini sasa umeamua kuifanya ipotee tu kama upepo. Yaani kama vile nilikuwa nafanya mark time, napiga hatua hatua, nanyanyua mguu na shusha, si ndio? Unataka iwe hivyo?
Hapana baba.
Hivi wewe kweli, kwa elimu niliyokusomesha, hadhi uliyokuwa nayo sasa, ni wakuwa na mpumbavu wa namna ile kweli?
Mambo.
Salama kwema.
Kwema mzima?
Amzima.
Samahani kaka, nilikuwa naomba shilingi 1000.
1000? Shilingi 1000 sina dada.
Okay, sawa, najua hela ndogo ndogo huna. Basi nilikuwa naomba shilingi 10,000.
Hata 10,000 sina.
Okay, sawa, najua huna hela. Unaonaje tukatoka tukaenda kulala wote? Mimi nakupa bure tu yani, hata sijali.
Hapana dada. Siwezi pia kufanya hilo jambo.
Ovyo, nilikuwa tu nakujaribu. Habari zako zote ninazo hapa. Yaani nilikuwa tu kama nakujaribu au nakutesti kama meseji. Mwanaume mzima ovyo. Kumbe niliokuwa naambiwa ni ya kweli. Hey, kweli. Kwao yaone. Majojo kumbe wapo wengi. Yaani kama wewe Jojo ndio Jojo mkubwa. Ah, mwanaume mzima ovyo, huoni aibu?
Sikujua kwamba ndio ulichoniitia hicho. Asante.
Mwanaume mzima ovyo. Muangalie kwanza. Ovyo.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Unapoteza muda wote unawasiliana, unatoka, unaondoka hapa, unaenda kwa mjinga kama yule. Kweli kweli
Baba, naomba unisamehe, sitotoka tena.
unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Sarafina, haya unayoyafanya hapa sasa hivi mimi nimeyafanya back huko nyuma sana. Najua wewe ukipita hapa, mimi nimepita huko kote, yote nimewaifanya, lakini najua hasara zake, ndio maana nakusimamia mwanangu. Unapoteza muda. Mimi yule kijana nimemfuatilia kwa karibu, hana chochote, hana B, hana E, kuanzia yeye mpaka ukoo wake mzima, washenzi tu. Sasa nakueleza kitu cha msingi ukizingatie. Mimi sitaki, narudia tena, sitaki. Mimi kama baba yako nimekataa, sitaki kabisa nikuone tena na yule kijana, sitaki. Kama unataka kunikosea heshima na mimi nikukosea heshima, sasa nikuone tena na yule kijana. Nimeshasema sitaki. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika.
Hivi wewe unakubali vipi? Ndoli, sikiliza, kwa hili siwezi kulipuzia macho ndugu yangu. Nimeniuma kikweli. Mimi wewe wakufezeshwa na wanawake kweli ndugu yangu Mindoli? Wanawake wanakuchamba, wanawake wanatusuuza, wanatufanya kama wanawake wenzao. Alafu na sisi nakubali kubali tu kabisa ndugu yangu. Wewe umelipokea pokea vipi na Mindoli hili swali? Eh? Mimi limeniuma. Limeniuma kweli kweli kwenye moyo wangu. I swear to God.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Na kisa eti ni huyu Jojo. Mimi nilikwambia huyu Jojo sio kumchekea, huyu tunamkataa.
Ah, Mindoli nisikilize. Wale mademu wamechamba vibaya kweli kweli. Wameongea vibaya. Imefikia hatua mpaka mimi imeniuma. Imeniuma ndugu yangu kunuma.
Ndio maana nakwambiaje?
Wakutukana kweli.
Akija tunamkataa tu, akija tunamkataa tu.
Hiyo daki kumkataa. Daki kumkataa.
Unajua imeniuma ndugu yangu.
Ananiambia mimi sura yangu imepauka kama kapula mashine kwa nini? Ukanifanya vile. Eh?
Tulie kidogo alafu mengine tuendelee.
Ah, sawa.
Hivyo unajua kuna msiba alia mdogo mdogo. Pole mwanangu, pole mwanangu, pole.
Pole na wewe, pole na wewe.
Pole wote.
Pole wote.
Wanawake wanachamba wale. Oya, huyu hutaki kumkataa.
Ila sikia. Jojo tumkatae.
Tunamkataa.
Jojo tunamkataa.
Tuondoke.
Akija maskani hatumjui.
Sema una haki ya kulia sana kwa sababu nikupiga kubwa.
Bwana we.
Alikwambia useme kupauka kama majivu.
Bwana we.
Pole. Okay.
Sasa ndugu yangu mimi nachokiona tu kwa sasa hivi. Tukija mazoezini, eti mazoezini pale kijiweni. Jojo tumkatae.
Yaani kumkataa tu.
Jojo sitaki mazoea na yeye.
Wazungu wanasema revolution no disturbance. Yaani mtu anayekuletea usnitch naona msnitch tu.
Yes, of course.
Yeah.
Blessing you, open space. Maana yake kwamba tumkatae.
Kwanza haja sikiliza, si tuondoke. Sawa, hapa ni kumkataa.
Tumkatae.
Tuondoke.
Hataki story na yeye.
Kabisa.
Na wewe unakwenda wapi sasa huko? Ah, twende hivi bwana. Jojo, Jojo, Jojo. Jojo kutuvua nguo sisi.
Jojo hafai kabisa.
Mwache. Mbona kaingia kwenye mfumo?
Mambo Angel.
Poa, mzima.
Mzima kwema?
Nimekumisi, yani nimekumisi vibaya mno.
Nimekumisi pia na umependeza.
Bibi tena kama kawaida yangu sina mbambamba eh. Unanionaje kwanza?
Mambo mengine
Yako poa mpenzi.
lakini huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Hapo hapo najua jambo la hela. Maana wewe tena unanikosha.
Ushakaliliki mambo yako wewe. Sasa ni hivi. Hivi Angel, hivi unajua kama Mo anakupenda eh? Hmm? Kwa nini unamtesa kaka wa watu? Hmm? Anateseka, anaumia kwa sababu yako Angel. Eh? Hebu muelewe basi, kaka wa watu anateseka kwa ajili yako, muone huruma eh? Rafiki yangu
Jessica, hivi unajua wewe ni rafiki yangu kipenzi sana, rafiki yangu ambaye nikipata shida yoyote, tabu yoyote, unajua huyu anapitia hali gani. Na mara ngapi nakwambia, mara ngapi nishakwambia mimi kuna mtu nampenda. Mbona unakuwa hivyo Jessica? Hata wewe unakuwa adui yangu. Mo ni nani? Kwa nini Mo? Mbona mnanivuruga? Mimi simhitaji huyo Mo. Jessica, unaelewa? Mbona unakuwa hivyo? Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unataka urafiki wetu uishe na usiendelee kudumu, endelea kumtajataja Mo mbele ya macho yangu. Yaani niko lazi kukata urafiki na wewe. Mo ni nani?
Angel, Angel,
Simtaki. Niache.